Kuhusia tu hiyo mada ya Raila
Pesa orumo.
na pengine ya William Ruto kwa kanisa.
Pesa imeisha. Nataka kuanza kupiga kelele hapa.
Na mimi siwezi advise Raila kwa sababu ile kitu yenye mimi naona leo Raila aliona last year, lakini naweza toa maoni yangu, lakini hiyo maoni ni Raila najua. Sasa pengine mwenye ajui ni hao wenye wananitazama. Na hii swali kama ni nani atasimama, Raila Odinga na kusupport William Ruto ama support William Ruto, sababu nimeona Raila anazunguka bwana Spika akichukua maoni ya Wakenya ndio afanye uamuzi, na kuna ile kitu yenye Mount Kenya wanataka Raila afanye, na kuna ile kitu sisi tunataka Raila afanye, na kuna ile kitu yenye Ruto anataka Raila afanye. Yaani kwa hii mazungumzo yote Raila ndiye ako katikati. Raila is the determinant of the next election. Sasa mimi sijui venye kutaenda, lakini kitu moja niko sure nayo ni kwamba Raila asijaribu kufanya kenye Mount Kenya wanataka afanye, hapo atakuwa amezama, because Mount Kenya hawataki Raila na wanajifanya ni Ruto hawataki saizi. Ile siku yenye Raila alishikana na Uhuru Kenyatta, Mount Kenya walichukia Uhuru Kenyatta. Ile wakati Raila amekuja akakuwa rafiki ya Ruto, Mount Kenya wakakuja wakachukia Ruto. Kwa hivyo adui hapa sio Ruto, Mount Kenya wasijifanya na wasitudanganye. Adui ni Raila Odinga. Sasa ile siku yenye Raila Odinga atasema mimi nasimama, Wakikuyu pole, Mount Kenya watafurahi sana, because Raila akiingia kwa debe, Mount Kenya watarudi kwa Ruto, wasupport Ruto ili waangushe Raila Odinga. Kwa hivyo adui sio Ruto hapa, adui ni Raila Odinga. Kwa hivyo sisi watu wa Western na Nyanza pia sisi tuko na feelings, pia sisi tukichunwa tunasikia uchungu, na sababu siasa pia ni feelings. Sasa kile tunaambia Raila ni kwamba yeye asupport William Ruto, ndio pia sisi tupunish Mount Kenya, kwa sababu akisupport William Ruto, Mount Kenya hawataingia kwa hii serikali ya William Ruto na hawata support William Ruto, kwa sababu Mount Kenya na Raila Odinga ni kama mafuta na maji. Kwa hivyo baba ni ashikane na Ruto, venye wataongea ni sawa, na hiyo inamaanisha wakiongea next week uamuzi kuwe kwamba William Ruto abaki rais hapa kwanza, alafu deputy akuwe mtu kama Gladys Wanga, Kindiki atolewe, kwa sababu mimi sioni faida yenye Kindiki analeta kwa hii serikali, sioni venye Kindiki anashikilia hii serikali, kwa sababu huwezi kuwa wewe ni deputy president lakini president hawezi kuja kwenyu, watu wanamfukuza. President hawezi leta speech kwa boma yenyu, anafukuzwa. Kwa hivyo Gladys Wanga kutoka ODM aingie deputy saizi mapema mapema, ndio serikali iendelee. Na kama ni 2027 basi Raila na Ruto wakishikana, Raila support Ruto ama Ruto support Raila, so that Raila akuwe rais 2027, alafu 2032 Raila arudishe mkono, Ruto aingie. Ikuwe ni kama USA. Trump alitoka akatulia miaka 4 alafu akarudi. Kwa hivyo Ruto pia anaweza toka aachie Raila alafu 2032 arudi. Hivyo tutakuwa tume